Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, karibu sana katika Angazo la Burudani, kipindi kinachokujia kupitia Thamarat TV, channel pendwa kabisa ambayo inakuletea mambo yote ambayo yanahusu burudani ya Kiislamu. Hapa nazungumzia kaswida, anashid, lakini pia zile filamu za Kiislamu. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar Mwana wa Salum. Lakini leo hii tumetinga maeneo ya kwa Azizi Ali. Hapo ukizungumzia kwa Azizi Ali unazungumzia wilaya ya Temeke, lakini tupo maeneo ya Pile. Kuna ndugu yetu ambaye tumemtafuta kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi kuhusiana na maisha yake katika tasnia ya kaswida nchini Tanzania. Ataweza kujitambulisha ni nani, lakini tutaweza kupiga naye story mbili tatu. Kikubwa wewe endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, like, comment kwa kile ambacho tutakuwa unafikiria kinapaswa kuweza kucomment. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Kwa majina halisi naitwa Fadhil Omar Abubakar na jina la uimbaji ama la kisanii ni hivyo hivyo Fadhil Omar.
Unaposema Fadhil Omar kwa mtu ambaye ndo kwanza kabisa anakutazama, Fadhil Omar ni nani hasa katika tasnia ya kaswida?
Fadhil Omar ni muimbaji chipukizi, naweza sema hivyo kwa sababu sijafika pale ambako kazi zangu zinaweza zikamfikia kila mtu, hivyo naweza kusema Fadhil Omar ni msanii chipukizi, mwimbaji halisia wa nashid pamoja na kaswida, na rasmi kazi zangu zitamfikia kila mtu kupitia media zote, iko hivyo ya.
Turudi katika historia yako. Fadhil alizaliwa wapi, alisomea wapi na ilikuwaje mpaka akaingia katika ulingo huu wa tasnia ya kaswida?
Fadhil alizaliwa Dar es Salaam miaka mingi iliyopita, alizaliwa Dar es Salaam. Baada ya hapo tulihamia Tanga, Korogwe Tanga, ambako baba ni mzawa wa Tanga pia pamoja na mama. Kwa hiyo tulihamia Tanga kwa ajili ya makazi, hivyo nilikuwa Tanga Korogwe kwa muda takriban miaka 14. Then baada ya hapo niliendelea na masomo sekondari, nilienda Kirinjiko Islamic Secondary School ambayo iko mkoa wa Kilimanjaro wilayani Same, na nilifanikiwa kusoma miaka 4. Haikuishia hapo, nilimalizia form 5 na 6 katika shule hiyo hiyo. Then baada ya hapo niliendelea na masomo ya chuo. Katika harakati za kimaisha, wakati niko shule nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuimba katika siku za Eid, siku za mahafali ya wanachuo, ya wanafunzi. Nilikuwa mtu ambaye napenda sana kwenda kuperform mbele za watu. Hivyo nilikuwa napokea comments nyingi sana kutoka kwa watu wangu wa karibu kwamba Fadhili, una uwezo wa kufanya kitu. Ingawa kulikuwa na makundi tofauti, bwana, imba mziki, imba nini, lakini kama Muislamu nimeona katika njia sahihi kwamba kama napokea comments za watu ambazo zinaweza zikanipa nguvu katika kufanya kitu, nikaona ni kweli naweza kufanya hichi kitu, basi nilikuwa katika fikra hizo kwamba okay, naamini naweza kuimba, naweza kuimba. Hivyo nilipopata wasa niliona hebu ngoja sasa nianze kufanya hichi kitu rasmi ili iwe kama funzo kwa watu, ili niweze kuinspire Waislamu wenzangu. As long as nina uwezo wa kufanya hichi kitu, basi nikaanzia hapo kutokea huko nyuma ya.
Ilikuwa mwaka gani ambapo ulianza kuingia katika ulingo wa kaswida, na so far tayari kuna kazi ngapi ambazo umezitoa?
Ilikuwa ni mwaka 2016, lakini sikuwa nimepata production nzuri ya kazi zangu, hivyo sikuwa katika utayari wa kuzirelease. Ila rasmi nimeanza mwaka huu na niko na kazi mbili. Niko na kazi ya kwanza inaitwa Utaulizwa, ambayo nilimshirikisha kijana mmoja kutokea Dodoma anaitwa Yusuf Maftah, na pia kazi ya pili ambayo imetoka nadhani ni mwezi huu inaitwa Save Me, ambayo pia iko hewani kwa sasa hivi.
Hiyo Save Me ni kwa lugha ya Kiingereza.
Yeah, Save Me ni kwa lugha ya Kiingereza ambayo kwa Kiswahili ni niokoe.
Na hizo kaswida mbili labda zina ujumbe gani ambao umeukusudia kuweza kuwafikia Waislamu lakini pia na watu kwa ujumla?
Tunapozungumzia kaswida ya Utaulizwa, exactly ni nashid, Utaulizwa ni nashid, ni kazi ambayo inamkumbusha mwanadamu kufanya self evaluation, yani ajitathmini kwa matendo yake anayofanya kuanzia asubuhi yake mpaka jioni yake. Katika maisha kunakuwa na watu tofauti. Kuna mtu maisha yake yeye ni anaamkia baa, anakesha baa. Kuna mtu maisha yake ni watoto wa kike, yani muda wote yuko na watoto wa kike. Kwa hiyo kwenye Utaulizwa ni kazi ambayo inamkumbusha mwanadamu ajifanyie tathmini kwamba nafanya kitu fulani, lakini akumbuke kwamba mwisho wa siku kwa Mwenyezi Mungu ana maswali ambayo atayakuta kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo Utaulizwa alikuwa anazungumzia kitu hicho, lakini tunapokuja katika Save Me, ambao kwa lugha ya Kiswahili tunazungumzia Niokoe, ni kazi ambayo inamzungumzia mwanadamu ambaye anapitia shida na tabu katika maisha yake, shida ambazo Mwenyezi Mungu pekee ndio mtu ambaye ana uwezo wa kuzitatua hizo shida. Hivyo basi Save Me inamkumbusha mtu ambaye anapitia hayo matatizo awe na uono kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndio solution ya yale matatizo anayoyapitia katika maisha yake.
Na hizo kaswida umeziimba katika mfumo gani? Kwa sababu kuna mfumo wa kughani, kuna mifumo ya anashid, kuna mfumo wa kaswida za kawaida. Wewe umeimba katika mfumo?
Utaulizwa imeimbwa katika mfumo wa kughani, exactly ni kugani, mwanzo mwisho ni kaswida ambayo ni nashida ambayo imeghaniwa, lakini Save Me ni kaswida kama kaswida, iko na melodies za kaswida ya kama hivyo.
Kabla utunge kaswida, sijajua kama wewe ni mtunzi au ni mwimbaji tu, lakini kabla utoe kaswida, vitu gani ambavyo unavizingatia?
Napokuwa natunga kaswida nakuwa nazingatia situation ambayo iko kwenye jamii, kwamba katika jamii iliyonizunguka kuna kitu gani ambacho hakiko sawa. Kama msanii ni lazima nifanye kazi ambayo ita inspire watu, lakini pia itawaongoza katika njia sahihi, lakini pia kwa mtu ambaye anapitia shida niweze kumfariji kwa zile shida anazopitia. Kwa hiyo nakuwa na target sana katika jamii ya watu wangu ambao nakwenda kuwafikishia ile kazi, na iwe ni kazi ambayo inawahusu wao moja kwa moja, lakini pia nakuwa nachunga sana maadili na taratibu za kaswida, kwamba kama tunavyofahamu kila kitu kinakuwa na njia zake na taratibu zake. Kaswida zinakuwa na njia zake kwamba lazima nizifuate, kwamba hii mtu akisikiliza lazima aseme kwamba ya hii ni kaswida. Kwa hiyo nakuwa nazingatia sana kitu hicho.
Tukirudi hapa katika ubora wa kaswida, mara nyingi kaswida, tasnia ya kaswida inaonekana kuwa haikui, inaonekana kuwa hazina ubora kutokana tu na mifumo ambayo watu au wale waimbaji wenyewe wanakuwa wanaitumia katika uimbaji. Wewe umejipanga vipi katika kulidhibiti hili na kuleta mabadiliko katika upande huu wa kaswida ili ionekane kuwa kaswida ni kitu ambacho kinaweza kikasikilizwa, kinaweza kikapendwa na mtu yoyote?
Kama tunavyofahamu kwamba Tanzania au dunia kiujumla imekuwa imetekwa sana na mambo ya miziki hii ambayo iko yani inasikika mara kwa mara, ambako ukipita barabarani inakuwa inasikika hiyo, ukipita wapi inakuwa inasikika hiyo. Kwa hiyo jamii kubwa ya watu Waislamu na wa dini nyingine wanakuwa sana wameconcentrate katika vitu hivyo. Lakini pia tunakuja kufahamu kwamba kuna vitu vinavyowafanya wao wapende vitu hivyo. Sasa ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya ili ile jamii itoke kule ije huku? Kitu ambacho huwa nafanya mara nyingi na nakuwa najitahidi ni kuhakikisha kwamba natoa kaswida ambayo mtu ambaye akili yake imeathirika na nyimbo za Bongo Flavors awe na uwezo wa kukaa na kusikiliza kwamba huyu jamaa kaimba kitu gani, niweze kumpa nafasi ya yeye kukaa na kusikiliza. Hiyo inakuwa inasaidia sana mtu kwamba ana uwezo hata kuwa na muda kwamba sasa hivi ngoja nikae nimsikilize Fadhil. Kwa hiyo hiyo kwa namna moja au nyingine itakwenda kukuza fans na watu watakuwa wanaupata ujumbe ambao wana kaswida watakuwa wanauimba. Kwa hiyo kikubwa sana watu tunatakiwa kuzingatia kwamba jamii yetu ni jamii ya aina gani na tufanye kitu cha namna gani ili tuwatoe kule waliko waje huku ambako watapata manufaa, watapata elimu kupitia sisi.
Kabla uingie katika tasnia ya kaswida, kuna chochote ambacho uliona kinahitaji kuweza kubadilishwa na kuweza kufanyiwa mageuzi katika upande wa kaswida?
Exactly naweza kusema kwamba ni swala tu la promotions, lakini pia watu ambao tunafanya kaswida tujitahidi kuwekeza sana katika kaswida, kwa sababu naamini kuna jopo kubwa la watu ambao wanatamani kuzisikia, wanapenda kuzisikia majumbani kwao, katika magari yao na kila sehemu, lakini kuna vitu ambavyo huenda kwenye kaswida vinakosekana. Huenda ni ubora wa kazi, ubora wa mwimbaji, ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu asipende kukusikiliza. Kwa hiyo nadhani tuboreshe sana kazi zetu, lakini pia tuwekeze katika kuzifanyia promotion kazi zetu ili zisogee na ziwafikie watu kokote waliko. Nadhani hivyo ni vitu vizuri zaidi vya kuviboresha.
Kuna watu huimba kaswida kwa ajili tu ya burudani, labda watoe mafunzo, waelimishe, lakini pia wao wakiwa tayari wanapenda tu kaswida. Lakini kuna wengine ambao wanaifanya kaswida kwa ajili ya matumbo yao, kuweza kujinufaisha wao binafsi, lakini pia kama biashara au kama kazi. Wewe umejikita katika upande gani?
Mwenyezi Mungu anahimiza watu wafanye kazi. Ya, Mwenyezi Mungu anahimiza watu wafanye kazi, lakini pia tumeitwa umma bora kwa sababu ni umma ambao tunakumbushana mema na kukatazana mabaya. Kama niko katika njia sahihi na ninafanya kazi ambayo Waislamu wanaipokea, lakini pia wanajifunza kitu kupitia hicho, na kama inafanya hicho kitu, basi ina maana kwa dunia sasa hivi ni lazima nitapata malipo, yani ni lazima nitafaidika kwa kile ninachokifanya. Na haiwezekani kwamba nimeimba kaswida, bwana naitwa bwana Fadhil, kampuni ya Tigo inataka mkataba na wewe kwenye Caller Tunes, tutakupa kiasi kadhaa, nikatae. Hapana, nitakuwa nimeikataa hiyo riski. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya kuinspire watu, kuelimisha watu, lakini pia Mwenyezi Mungu anapoleta baraka za riski tunazipokea.
Unaamini nini katika tasnia ya kaswida?
Naamini ni tasnia ambayo naiona mbali sana, na endapo tutaizingatia kwa umuhimu wake, ni kaswida ambazo ni kazi ambazo zina uwezo wa kuleta manufaa na mabadiliko makubwa sana katika jamii. Na naamini pia kama kuna uwezekano wa nyimbo za wasanii wa kawaida kupigwa kila sehemu, basi hivyo hivyo kaswida zina uwezo wa kufika sehemu hiyo na zikafahamika na zikasikika kote kabisa. Yani naamini hicho kitu.
Bado ni tunaweza kusema ni mchanga, ni chipukizi katika tasnia ya kaswida. Kazi zako mbili ambazo tayari umezitoa zimepokelewaje na wasanii wenzako, au wasanii wenzako wamekupokeaje, lakini kaswida zenyewe pia zimepokelewaje na mashabiki?
Kwa upande wa wasanii wenzangu, alhamdulillah napata sapoti yao kubwa na wanaonyesha kwamba huyu mtu anafahamu, na pia wanakuwa wananisapoti sana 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 sana. Napokea sapoti zao sana. Sheikh Huraira ananipa sana sapoti yake, pia Suleiman Masanza ni wasanii wenzangu ambao niko nao karibu sana kwa sasa hivi, na wananyosha mikono yao kwangu ili kuhakikisha kwamba kazi zangu zinafika sehemu fulani. Pia tunapozungumzia kuhusu mashabiki, ni watu ambao wamepokea sana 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 kazi zangu. Hata ukiangalia Instagram yangu kuna watu wengi ambao wameipokea, yani unaona kabisa ya watu wana feel kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo upokeaji ni mzuri na umepokelewa kwa ukubwa wake zaidi.
Kuna wimbi kubwa sana la waimbaji wa kaswida sasa hivi, kila mmoja anataka kuimba, kila mmoja anataka kuimba. Wewe hili unalionaje katika ukuaji na ubora wa kaswida Tanzania?
Siwezi sema kuna ubaya, ila kikubwa mi nadhani kila kitu kina watu ambao wako juu yake. Kila kitu kinakuwa na waanzilishi, kinakuwa na wakongwe. Kwa hiyo mi nadhani mtu ambaye amejiamini na anaamini kwamba ana uwezo kufanya hicho kitu, nadhani ana uwezo wa kuwatafuta watu ambao wako kwenye tasnia muda, akazungumza nao, bwana natakiwa nipite njia gani, njia gani ili tufike sehemu fulani, kuliko mtu kujichukulia maamuzi afanye kazi mwisho wa siku akaboronga au aje kusema bwana sipati support za watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu tunatakiwa tuelekee katika njia hii, waimbaji waje waimbe, tufanye kazi, tushirikiane, tushauriane ili tunachofanya kiwafikie watu ambao tumewakusudia. Kwa hiyo naweza kusema ni hivyo.
Malengo yako ni yapi katika tasnia hii ya kaswida?
Malengo yangu ni kwamba kazi zangu natamani zije kufikia sehemu ambayo kila mtu atakapoulizwa, bwana, kazi za Fadhil zinazungumzia kitu hichi na hichi, unazifahamu? Ya, nazifahamu. Ifike pahala kwamba kaswida inasikika kwa kila mtu, kila sehemu. Nadhani ni sehemu ambayo nikifika nitakuwa nimetimiza lengo kubwa sana katika kazi hizi.
Challenges ambazo umeziona mpaka kufikia sasa katika tasnia ya kaswida ni zipi ambazo umezibaini tayari?
Challenges ambazo ziko ni hasa sana naweza kusema kwenye baadhi ya medias. Medias nyingi zinakuwa zimeconcentrate sana na upande mmoja wa sanaa. Yani tunaweza kusema miziki inakuwa inapewa kipaumbele sana. Au pia tunapozungumzia gospel tunaweza kuona kwamba kunakuwa na channels nyingi za gospel, lakini pia channels za kawaida zinakuwa na zinapiga gospel mara kwa mara, lakini tunapozungumzia kaswida kiuhalisia zinakuwa zinapigwa kwa uchache sana. Yani zinapigwa kwa uchache. Ijumaa unaweza kukuta channel inapiga kaswida labda mbili au moja. Kwa hiyo nadhani ni challenge pia mojawapo ambayo inamdiscourage hata mtu ambaye ana kusudio la kuimba. Lakini pia jamii ya watu ambao wametuzunguka. Unajua unaweza ukaenda studio unatia vocals. Sasa mtu anakusikiliza sema, "Dai bwana, huyu jamaa mbona ni mwimbaji mzuri sana, lakini mbona anaimba vitu ambavyo havita mnufaisha chochote," unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiupande mmoja kina kudiscourage, na ukiviendekeza unaweza ukajikuta unahama kabisa huku unaenda katika vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo pia ningependa kuwashauri waimbaji wasio wanahadaika na ushauri ambao vinawapotosha. Nadhani hizo ni challenges mbili ambazo nazikuta.
Umezungumzia media kutokupiga kaswida kwa mara kwa mara. Nahisi sababu ni nini hasa? Kwa sababu kama labda upande mwingine unapewa nafasi na kaswida haipewi nafasi, wewe katika maoni yako nahisi nini sababu ambayo inapelekea hiyo?
Mi nadhani sababu kubwa ambayo inapelekea kutokupigwa kwa kaswida, nadhani ni media kama media. Nadhani kuna vitu ambavyo vinaangalia sana katika manufaa yao wao kama wao, kwamba tumpige msanii fulani, labda tumpige Alikiba na fans wengi, watu wataiangalia channel yetu. Lakini inabidi zikumbuke kwamba hakuna msanii ambaye alilala akaamka tu na umaarufu wake na ukubwa wake. Media ndo vyombo ambavyo vinatakiwa vitukuze. Kwa hiyo waangalie katika kuwakuza watu, watutengee muda ambao tunaweza tukakaa kwenye media, kaswida zikapigwa tofauti tofauti. Kwa hiyo walizingatie ili wasiangalie upande mmoja tu wa mafanikio yao.
Lakini tukisalia hapo hapo, huoni kama ubora wa kaswida zetu ambazo tunazitoa au kaswida ambazo zinatolewa na wasanii ikawa ndio sababu mojawapo ya kutokupigwa katika media?
Yeah, of course naamini inaweza ikawa ni sababu, naamini inaweza ikawa ni sababu, lakini kutokupiga sidhani kama ni solution ya kusuluhisha hilo tatizo. Lakini pia naamini si kwamba wote wanaoimba kaswida kaswida zao ziko under quality. Sidhani kama ni kweli kwamba wasanii wote waimbaji wa kaswida ziko na quality mbovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho msanii anapeleka, bwana, kaswida yako haina quality, kaiboreshe hivi na hivi na hivi. Msanii atakuwa inspired kwenda kufanya kazi nyingine na ikarudi ikapigwa, kuliko kupeleka and then mwisho wa siku inapotea tu juu kwa juu, huelewi kaswida imeenda wapi. Kwa hiyo nadhani wao ndo washauri wakubwa wa sisi kwamba bwana, kazi yako haina quality, iboreshe, ikae kwenye media.
Fadhil, leo ukipewa gurudumu la kuweza kuiendesha tasnia ya kaswida, vipaumbele gani ambavyo ungeviweka, yaani ungetoa vipaumbele gani katika kuiboresha na kuiweka tasnia ya kaswida vizuri?
Endapo litafanyika hilo biidhnillah, cha kwanza ni kupambania kwanza kuwa na official station ya kaswida. Yani tuwe na official station ambayo itakuwa imeconcentrate moja kwa moja na vitu vinavyohusiana na tathnia hii. Lakini pia ni kutengeneza kikundi ambacho kitakaa wasanii waimbaji ambao tutakaa na kushauriana katika kuhakikisha tunaendesha tathnia katika misingi na taratibu zinazotakiwa. Lakini pia ni kuboresha production za kazi hizi, kwamba ifike pahala tunakuwa na studios zinazoeleweka ambazo tutafanya kazi za kuaminika na kusikilizika kila sehemu.
Lakini pia video productions, tuwekeze katika video production ambazo tutakuwa na highest quality of videos ambazo zina uwezo wa kupigwa hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi watu wana uwezo wa kukaa na kuiangalia kwamba hii quality inafaa na mtu ana uwezo wa kusikiliza. Nadhani hivyo ndio vitu vya kwanza vya kuzingatia na nitakavyovifanya ndipo itakuwa hivyo.
Tumezungumzia kuwepo na kikundi maalum kwa ajili ya kaswida. Kulikuwepo na umoja wa kaswida Tanzania wa kata, lakini matokeo yake watu wamesambaratika, kila mmoja anafanya jambo lake. Hili unalizungumziaje wewe katika swala zima la ushirikiano?
Naamini kwamba sio kila mtu ambaye atajiunga katika kikundi kwamba ana nia ya moja kwa moja na ameconcentrate moja kwa moja katika kaswida. Kuna mtu anaimba kwa kupenda, kuna mtu anakaa kwenye kikundi ili ajifunze tu kitu, baada ya muda anataka aondoke. Kwa hiyo nadhani ili kikundi kiwe thabit inabidi wapatikane watu ambao wana uhakika na kile wanachokifanya na wameingia moja kwa moja katika kitu hicho. Nadhani ni kitu ambacho kitajenga uimara katika makundi na pia makundi yana uwezo wa kudumu kwa kiasi kikubwa.
Tasnia ya kaswida kwa ujumla inapanda au inashuka?
Kwa upande wangu naweza kusema inapanda, kwa sababu tunaweza kuona siku hizi kunakuwa na shows mbalimbali. Tunaona kunakuwa na shows mbalimbali katika kumbi na viwanja tofauti tofauti ambako Waislamu wanakuwa wanajumuika, badala ya kwenda katika madisco na maclubs, wanakaa katika sehemu ambazo zimeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinakuwa kwa kiasi kikubwa na nakiona mbali sana.
Hapa Huraira, hapa Suleiman Masanza, kati yao wawili nani unampatia kipaumbele kufanya naye collab?
Kila mtu nampa nafasi yake kubwa kutokana na kazi ambayo nitakaa na kuiandika. Kuna kazi ambayo nikisema nakaa leo kuiandika naona kabisa hapa Sheikh Suleiman ndo pahala pake, lakini pia kuna kazi ambayo naweza kusema hapa abanduki mtu mwingine isipokuwa Huraira tu ndo anafit sehemu hii. Kwa hiyo
Mimi nataka jibu moja. Huraira, Suleiman.
inategemea na aina ya kazi.
Nani ambaye anakuinspire na kuvutia zaidi katika upande wa tasnia ya kaswida?
Kiupana wake zaidi nawaona watu ambao wako mbali. Labda tumzungumzie mtu kama Mahir Zaid. Ni mtu ambaye unaona kabisa anakuwa na kazi ambazo anapotoa zinakuwa zinasikilizwa na kila mtu, lakini pia anachokiandika pamoja na production zake ni msanii ambaye unaweza kugundua ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye namwangalia sana na kukuwa nafanya kazi zangu na yuko mbele yangu ya.
Kwa niaba ya mtazamaji wetu, labda ningependa umuimbie mtazamaji vipengele au vipande vidogo tu katika kaswida zako zile ambazo umeziimba.
Okay, labda nianze na kila jambo utafakari, kiama litakupa tabu, we ni duni ama tajiri, una maswali ya kujibu, ila tuombe salama, oh salama, Allah fungua njia. Ya, hiyo ni utaulizwa, lakini save me. Kila nachofanya na feli, naona ghadhabu, moyo nadanganya, yanapita majaribu, bado nakusanya kidogo nijaze kibubu, kichwani na vavanya na stresi zanipa tabu, amwili maradhi, machoni machozi, o mwenyewe siwezi. Hivyo.
Hiyo ndio Save Me.
Ya, hiyo ni save me ya.
Tukirudi hapa katika labda solution sasa, kwa sababu umezungumzia challenges, umezungumzia malengo yako ambayo pia unatamani kuyafikia katika upande wa kaswida. Turudi hapa katika challenges ambazo umeweza kuzitaja. Sasa tuje hapa katika kuyazika hayo matatizo ambayo yapo katika tasnia ya kaswida katika kaburi la sahau. Solution yake ni ipi?
Nadhani solution pekee ni kwamba watu tuwe na willing ya kufanya kazi, lakini pia tusikurupuke kufanya kazi, tutulie na tuhakikishe kwamba tunatoa kazi ambayo ina quality, nazungumzia quality, lakini pia tuhakikishe kwamba tuna target jamii ya watu ambayo tumekusudia, ili kwa sababu tunatoa mawaidha, tunahusia watu, ni lazima tuhakikishe kwamba tulowalenga wanafikiwa na kile ambacho tumepanga kiwafikie. Kwa hiyo tu target katika kuwafikishia watu kazi hizo, lakini pia tuzidishe sana katika kufanya promotion na kuzisambaza kazi zetu katika sehemu tofauti, katika blogs tofauti, katika medias tofauti. Tujitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba tunazifikishia hizi medias kazi zetu pamoja na blogs ili ziwafikie watu tofauti tofauti kwa muda tuliokusudia.
Kaswida zote hizo umezifanyia video?
Kaswida ambayo official iko na video ni Save Me, ndo iko na video ya.
Production zake zipoje kutokea kwa producer, lakini pia kwa mtu ambaye akafanya video director?
Production haikuwa mbaya. Production kwa swala la production ni production ambayo ni watu ambao ni maproducers ambao wako na ukubwa na wanauelewa mkubwa sana na kazi hizi. Audio aliproduce Bwana Traveler, ndo aliproduce audio ambaye yuko Temeke katika studio yake ya Sweet Music, lakini pia video ilikuwa directed na director D Talent ambaye ni mkazi wa Tanga, alitokea Tanga akaja tukafanya video mpaka ikakamilika. Kwa hiyo production in general ilikuwa iko poa sana ya.
Kazi zako zinapatikana wapi sasa kama shabiki anahitaji kuziona kazi zako, mtu anahitaji labda kutazama, kucomment na kufanya hivi, zinapatikana sehemu gani?
Kwa official videos ambazo iko, I mean, ambayo iko ya Save Me, unaweza kwenda YouTube uka search pale Fadhil Omar Save Me, utakutana na official video pale, utakutana na audios, lakini pia utakutana na session zangu tofauti tofauti ambazo nakuwa naongelea mafunzo ya uimbaji wa kaswida. Pia kupata audios zangu zingine unaweza ukaingia mdundo.com ukasearch Fadhil Omar itakuja, ama ukaingia tu Google moja kwa moja, utakapo search Fadhil Omar zitakuja pale blogs mbalimbali na unaweza ukapata audios tofauti tofauti. Otherwise unaweza ukaenda direct Instagram, pia nimeweka links tofauti ambazo una uwezo wa kuclick na kwenda kudownload direct kutokea Instagram. Instagram natumia im_fadhil_omar. Ukiingia Instagram kwenye page yangu pale utakutana na links ambazo zitakudirect moja kwa moja kwenda kupata hizo audios and videos.
Nini ambacho hatukifahamu kutoka kwa Fadhil?
Ambacho watu wakifahamu bwana, mimi naimba sana kuliko wanavyofikiria, yani naimba sana sana sana. Yeah.
Ujumbe wako kwa mashabiki, kwa sababu ndo kwanza 2019 ipo katikati, kipi ambacho unawaahidi lakini unawaambia nini?
Mi kikubwa nasema kwamba naomba tuendelee kusupport sana Qaswida, tusupport sana Qaswida, kisha tusupport sana kazi zangu, tusupport sana Qaswida, kisha tusupport sana kazi zangu. Tujaribu kushirikiana, kushare sana links ambazo kazi zinatoka, tu promote, tushirikiane katika swala hilo, lakini mbali kati yangu mimi pamoja na wasanii wengine in general. Kwa hiyo labda niseme tu watu wa stay tuned kwa ajili ya mambo ambayo yanafuata. Hivyo nawapenda ya.
Huyo alikuwa Fadhil, na tupo maeneo ya Pile huko Temeke jijini Dar es Salaam. Tumeweza kupiga naye story na kuweza kufahamu mengi. Kikubwa ni kuweza kumcheck katika account zake YouTube, lakini pia ukienda kule Instagram, ukienda Facebook utaweza kumpata, na kikubwa ni kuweza kumsupport na kuweza kuzipokea kazi zake kwa uzuri kabisa. Mimi sina la ziada. Kikubwa usisahau ku subscribe, like, share na ku comment. Mimi naitwa Mustafa Ismail, Angazo la Burudani, nyuma ya kamera Omar Mwana Salum.